Kwanza sisi kama chama cha wananchi CUF, The Civic United Front CUF, chama cha wananchi, tulishiriki katika utoaji wa maoni wa mswada wa sheria uliopelekwa bungeni na kujadiliwa na wabunge na kisha kupitishwa. Lakini maoni tuliyofanya au tuliyotoa mwaka 2013 na baadaye kuja kurudiwa tena 2016 kabla ya kupelekwa bungeni, maoni mengi yaliwekwa kando na badala yake sheria iliyopelekwa bungeni sio sheria iliyotolewa maoni halisi na vyama vya siasa kikiwemo chama chetu. Kwa hiyo yapo mambo ambayo hayakujadiliwa kwenye sheria kwenye mswada wa mwanzo. Kwa mfano, yapo mambo yanayohusiana na sheria hiyo ya vyama vya siasa kuhusu msajili wa vyama vya siasa kuwa na mamlaka ya kutoza faini vyama vya siasa vinapofanya makosa. Hili ni jambo ambalo halikujadiliwa katika sheria ya mwanzo na katika mswada wa mwanzo. Sheria ya mwanzo ilikuwa inampa msajili wa vyama vya siasa kutaka maelezo kwenye chama chochote pale inapotokea sitofahamu, hasa ya uongozi tu wa kitaifa. Na huyo msajili wa vyama vya siasa anapata maelezo ya pande zote zinazokinzana na baadaye kufanya uamuzi. Lakini uamuzi aliokuwa anautoa anatoa kama msimamo au mwongozo wa msajili wa vyama vya siasa. Sasa katika mazingira ya sheria iliyoletwa sasa imempa msajili mamlaka makubwa zaidi, mbali tu na kupata maelezo ya vyama vya siasa na kusikiliza pande zinazokinzana katika ngazi ya taifa, lakini sheria ya sasa imempa msajili kushughulikia hata migogoro ya vyama vya siasa iliyoko hata ngazi za chini, na aweze kufanya maamuzi. Na anayefanya maamuzi ya sasa ni maamuzi ambayo yanatambulika mahali pote na hayahojiwi kwa mujibu wa sheria sasa. Sasa hii ni jambo ambalo linaweza likawa sio zuri katika ukuaji wa demokrasia ya vyama vingi nchini, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa anapotoa uamuzi, uamuzi wake ukawa hauwezi kuhojiwa mahali popote, na ikiwa hauwezi kuhojiwa inakuwa ni tatizo. Na lakini pia msajili amepewa mamlaka hata ya kutoza faini vyama. Sasa hizo fedha zinapotolewa faini zinaelekezwa wapi? Kwamba chama cha siasa kimefanya makosa fulani, faini inatolewa, hiyo fedha inaenda wapi? Inaenda katika mfuko maalum wa ukuzaji wa demokrasia, au inapelekwa hazina, au hiyo fedha inapelekwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa matumizi ya msajili, au inapelekwa ofisi gani, au katika mfuko gani? Sababu sheria haionyeshi pia kwamba hizo fedha zinapokuwa zinatolewa faini zitaelekezwa katika mfuko gani. Ikiwa kungekuwa na mfuko maalum, labda mfuko maalum wa ukuzaji wa demokrasia, hata hiyo fedha kwamba hata imeshatozwa CUF kwa mfano imefanya makosa, hizo fedha zinatumika tena kukuza demokrasia katika nchi yetu. Sasa hizi fedha hazijulikani zinaelekezwa wapi na kwa misingi ipi. Hilo jambo ambalo lazima liojiwe na liangaliwe kwamba hii sheria ina madhaifu ambayo imetungwa kwa lengo tu la kubana, lakini haijaangalia ubanaji huu unahojiwaje, unaweza ukashughulikiwaje. Sheria ya sasa, wakati tunajadili mswada, hakukuwa na kipengele chochote kilichokuwa kinahusu utendaji wa kazi za wabunge na madiwani na viongozi wote wa serikali wa kisiasa. Sasa hapa imewekwa sheria hii, imetoka kwenye tu vyama vya siasa, imeenda hadi katika shughuli za utendaji wa viongozi wa serikali wanaotokana na vyama vya siasa, wakiwemo wabunge, madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa na viongozi wengine wote wa kiserikali ambao ni wa kisiasa, kwamba mbunge wa jimbo ndiye anaruhusiwa tu kufanya siasa katika jimbo lake. Mbunge wa viti maalum anaonekana na anatambulika ni mbunge wa chama sasa kwa sheria sasa, hana mamlaka yoyote kuingia kwenye jimbo lolote na kufanya shughuli ya kisiasa. Ili afanye shughuli ya kisiasa anapaswa aombe kibali kwa mbunge mwenye jimbo. Sasa hii ni hatari kwamba hata hao wabunge wanakuwa sasa wapo tu, watashindwa hata kutumikia wananchi kwa sababu wanaonekana sasa ni wabunge wa vyama vya siasa. Na hii wamefanya makusudi kwamba CCM kwa kuwa inakuwa na wabunge wengi wa upinzani na wa viti maalum, fedha zao wanazozipata zielekezwe moja kwa moja tu kwenye chama, zisiende kwenye shughuli zingine za ujenzi wa maendeleo ya wananchi. Tumewashuhudia wabunge wa viti maalum wakijenga zahanati katika maeneo mbalimbali, wakisaidia misaada mashuleni, wakienda kwenye vituo vya afya, wakifanya mambo muhimu ya kuwasaidia wananchi. Lakini sasa sheria hii imewazuia, hawaruhusiwi kufanya hivyo mpaka wapate kibali kwa mbunge mwenye jimbo. Sasa kisiasa, unapoenda kuomba kibali kwa mbunge mwenye jimbo hawezi kukubali, kwa sababu wewe unapoenda kufanya unaenda kujitengeneza wewe kama mwenyewe, sio yeye. Anaonekana yeye ndiye afanye, wewe ndio unafanya. Kwa hiyo hawezi kukubali. Kwa mantiki hiyo sasa ni vitu ambavyo vimeingizwa, havikukuwepo, lakini sasa vimeingizwa kwa lengo la kuwabana tu wanasiasa, hasa vyama vidogo, vyama ambavyo vina viongozi wachache.
Umezungumzia kwamba ni sheria ambayo ilikuja kipindi kile 2013, mkaweza pia kutoa maoni yenu, lakini 2016 ikaja pia tena.
Yes.
Lakini 2013 wakati mnatoa maoni, yani yale maoni yenu yaliwekwa pembeni, vile vitu ambavyo nyinyi mlivyokuwa mmevitaka, ikaja tena 2016. Sasa nataka nifahamu 2016 ilivyokuja na kati yale maoni yenu mara ya kwanza yamewekwa pembeni, ni hatua gani ambayo nyinyi mlichukua kama chama cha wananchi CUF?
Sisi kama chama, yapo mambo kwanza tumeandika maoni na tumepeleka kwa msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu ndiye alikuwa anakusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa. Lakini mbali na kuandika maoni, tumefanya vikao na msajili wa vyama vya siasa. Lakini pia tumeshiriki katika vikao vya baraza la vyama vya siasa vilivyokuwa vinajadili mswada huu kabla ya kupelekwa bungeni. Kwa hiyo baraza la vyama vya siasa linaundwa na vyama vyote vilivyosajiliwa, na katibu wa baraza la vyama vya siasa ni msajili wa vyama vya siasa. Sasa katika kule bado tumeshiriki katika kikamilifu, lakini haya tunayosema tumeyakataa ndani ya vikao vya baraza la vyama vya siasa, sababu mswada uliokuwa tumeujadili 2013 na yale yalikuwa yameletwa na hata yule tuliyojadili 2016 na yale tuliyoyajadili na hata kwenye baraza la vyama vya siasa sio yaliyopelekwa bungeni tunayosikia sasa hivi bungeni. Bungeni yamepelekwa mambo ambayo hayakujadiliwa kabisa. Kwa mfano hii hoja ya watu kutofanya siasa baada ya uchaguzi. Hili ni swala la mtu mmoja. Ni swala la rais alivyoingia madarakani na akazuia vyama vingine vyote visifanye siasa, wanasiasa wasifanye siasa mpaka wabunge kwenye maeneo yao na madiwani kwenye maeneo yao. Na sasa tunashangaa linaingizwa kinyemela, limeingizwa kwenye mswada. Ni kweli, lakini pia rais pamoja, kwa sababu ndiye anasaini mswada, na mimi namuelekezea rais zaidi, kwa sababu rais ikiwa hata bunge litaweza kuwa limekosea kujadili na kukubaliana na jambo ambalo sio sahihi, rais ana uwezo wa kuja kuongea na wabunge na kuwarekebisha katika hili, tunaweza tusisaini na wakarudi katika hali nzuri, na hii imetokea tu vizuri. Lakini pia lazima tutambue na sisi mwenyewe watambue kwamba demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu haikuletwa na Watanzania wenyewe. Watanzania hawakuitaka katika kura za maoni za mwaka 92. Watanzania 80% walisema hatuna haja ya kuendelea na mfumo wa vyama vingi. Lakini masharti tuliyopewa na masharti yaliyowekwa na wahisani wetu kutoka nchi mbalimbali yalitulazimisha tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi. Na ndipo baba wa taifa akasema kwamba hata kama ni wachache ambao wana uhitaji na wengi hawataki, tuwape haki yao. Kwa hiyo lazima watu wapewe haki, na watu haki yao ni pamoja na kuzungumza, haki ya kusema, haki ya vyama vya siasa kushiriki katika nani, sio haki ya wote wa Tanzania hawa ambao ni wachache wanaotaka mabadiliko, ambapo ni wachache kwa jinsi walivyokuwa 2092, haki yao isingemezwa na watu 80%, lakini 20% ikaruhusu kwamba lazima tuingie katika mfumo wa vyama vingi. Leo hii mtindo unaoendelea ni kwamba vyama vingi vinaonekana havina tija kwa mfumo wa sasa wa Rais Magufuli na serikali yake. Na amefikia hatua paka wabunge wanarubuniwa, madiwani wanarubuniwa, wanaenda CCM. Lakini haijawahi kutokea duniani kote. Hili linafikia tu Tanzania, kwamba mtu ameshachaguliwa, amepata ridhaa kupitia chama fulani na wananchi wamemkubali, anapata haki zake zote. Kwa mfano kama ni mbunge anapata mshahara wake, anapata marupurupu bila kujali kwamba yeye ni chama gani. Anapata haki zake zote, anafanya mahitaji kwa wananchi kama wabunge wengine. Lakini unashtukia mbunge huyo anasema anaondoka chama hicho, anaenda chama kingine kwa kumuunga mkono rais. Na sasa haungi mkono sera za Chama cha Mapinduzi, anaunga mkono rais. Sasa rais anakaa kwa muda mfupi tu, baada ya muda atatoka. Sasa rais akitoka, ina maana huyo mtu atatoka kwenye chama kwa sababu yeye amemuunga mkono rais. Hakuna mbunge hata mmoja ambaye ametoka au diwani akisema kwamba anaunga mkono sera za Chama cha Mapinduzi na itikadi yake. Wote wanaunga mkono Rais Magufuli.
Sasa Rais Magufuli ni individual, anaweza kufuata leo. Sasa hao watakuwa wanafanya kazi na nani? Ikiwa wao wanamuunga mkono Rais Magufuli kama binadamu, wakati wote anaweza kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nini kitatokea katika nchi yetu? Hata hiyo sheria lazima tuiangalie na tuone kwamba mustakabali wake kwa Tanzania ijayo ukoje. Kwa sababu haya ni mawazo na maoni ya mtu yaliyoanzishwa baada ya uchaguzi 2015 na sasa tunaona yanaingizwa kuwa sheria, na pia ni ukiukaji wa katiba ya nchi yetu.
Okay. Tunaamini inapotokea swala la matatizo, shida, ndipo ambapo Watanzania na watu wengi sana huwa wanaungana kwa pamoja. Sasa katika sheria hii tumeona Chadema wameshaipinga na wao wameangalia kwa jicho hilo hilo la kwenu. Na nyinyi pia tunaona pia na nyinyi pia mnaangalia jicho lile lile la Chadema. Tutegemee kuhusiana na swala hili mnaweza mkaungana kwa pamoja kwa ajili ya kutetea Tanzania kesho.
Siku zote sisi kama chama cha wananchi CUF tumekuwa tunahitaji umoja katika kutetea maslahi na mapana ya Watanzania, na ndio maana tuliasisi Umoja wa Katiba ya Wananchi, katiba ile Ukawa. Ukawa ni umoja wa katiba ya wananchi ambao ulianzishwa na Profesa Lipumba na ukaungwa mkono na watu wa Chadema na vyama vingine, tukatetea katiba ya wananchi. Na kwa kuwa hili swala ni swala la katiba, tunawakaribisha Chadema waje tushirikiane, tuunge mkono, tupinge swala hili kwa sababu ni swala la kikatiba na tunaitetea katiba, na sisi siku zote tunapinga katiba hii iliyopo inahitaji mabadiliko. Sasa ikiwa hata haya mabadiliko yanataka kukanyagwa zaidi, hata katiba yenyewe, hata baadhi ya mambo ambayo yanaonekana mazuri kwenye katiba ya sasa yanataka kuharibika kuwa mabaya zaidi, sisi hatuna tatizo, ila Chadema waje wakijua kwamba mpango wetu ni kupinga haya mambo yanayotaka kufanyika ya kuzuia demokrasia, kufanya demokrasia isiwepo katika nchi hii. Waje, hatuna tatizo nao.
Sio waje au labda muungane kwa pamoja kwa ajili ya kutetea Tanzania leo.
Sisi tulishawahitaji, tulishawashirikisha na wakatunga mkono katika Umoja wa Katiba ya Wananchi, na sasa pia tunawahitaji kama tulivyowaambia waje tu kwa sababu ni swala la katiba ya wananchi na ni swala la sheria. Sasa kama wako tayari waje, lakini waje wakiwa sio wanafiki, wasije kwa malengo tu ya madaraka, sio malengo ya kutetea wananchi. Lakini kama wanakuja na malengo ya madaraka, waendelee na msimamo yao, lakini kwa kutetea wananchi waje tutetee wananchi, kwa sababu haya ni maslahi ya Watanzania wa leo na wa kesho.
Kwa mtazamo wangu, Icon TV ni chombo cha habari ambacho ni madhubuti, ni chombo ambacho kiukweli kinatoa habari bila upendeleo, hakibagui, hakichagui, kila mtu kwake ni habari na kila mtu kwake ni sawa. Kwa hiyo ni chombo ambacho kiukweli kama chama cha siasa tunakipongeza kwa namna ambavyo kinatoa habari zake. Mimi nitakuwepo na katika harambee kama chama tutatoa michango yetu ya hali na mali kuhakikisha kwamba Icon TV inasonga mbele na inatimiza malengo yake kama ilivyokusudia. Waendelee na moyo huu ambao ni moyo wa kijasiri ambao hauna ubaguzi, hawajali ukubwa wa taasisi wanayofanya nayo kazi. Kwa hiyo ni moyo ambao vyombo vingine vinashindwa, lakini Icon TV imekuwa ikibalance story zake. Icon TV inatoa habari za kila mtu ambaye wanafanya naye mahojiano. Kwa hiyo neno langu kwao, wasibadilishe msimamo wao kama chombo cha habari, iwe ndio sera yao madhubuti ya kukiimarisha chombo hicho.